Mwaka zaidi ya wagonjwa 1,000 hufariki humu nchini kufuatia saratani tofauti. Ukosefu wa vifaa muhimu vya kutambua na kutibu saratani ukichangia pakubwa kwa vifo hivi, ambavyo wahudumu wengi hukubali kuwa vinaweza kuepukika iwapo mgonjwa atafanyiwa uchunguzi na vipimo mapema. Saratani ni janga ambalo limewaumiza wengi. Gharama ya juu ya kupima na kutambua ugonjwa huu ikizuia wengi kupokea matibabu wanayohitaji. Japo baadhi ya saratani hazina tiba inayojulikana, iwapo saratani itatambulika mapema kuna uwezekano wa kupona. Wahudumu wa afya na madaktari wanaotibu saratani wakihimiza umuhimu wa kufanyia uchunguzi wa mara kwa mara. Ukuaji wa teknolojia katika nyanja ya matibabu umechangia pakubwa kutambua na kutibu saratani haswa katika mataifa yaliyostawi. Mataifa mengi ya Afrika yamekuwa yakiiga mfano huo, serikali zikiwekeza katika teknolojia za kisasa za kutambua na kutibu saratani.
The green lines are laser.
We use the laser to position the patient. Position. Yeah, we have the external laser. We take in the patient, we take the slices.
Humu nchini aglabu hospitali 13 zina vifaa vya kutambua na kudhibiti saratani. Saba kati ya hizi zikiwa za kibinafsi, mbili zikiwa za kimishonari na nne zikiwa za umma. Hospitali Kuu ya Kenyatta ndiyo hospitali ya pekee ya umma inayotoa matibabu ya upasuaji, radiotherapy na chemotherapy. Hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi na ile ya rufaa na mafunzo ya Pwani zikitoa matibabu ya upasuaji na chemotherapy. Ukosefu wa vifaa muhimu kwenye hospitali za umma kumepelekea Wakenya wengi kugharamikia zaidi kwenye hospitali za kibinafsi, huku wengine wakilazimika kutafuta matibabu nchi za nje. Mwezi Aprili, madaktari wanaotibu saratani bara Afrika walijumuika mjini Eldoret kutathmini njia mwafaka za kukabili janga hili. Baadhi ya mapendekezo yao yakiwa kujumuisha washikadau wote ili kuhakikisha hospitali zaidi za umma zina teknolojia ya kisasa ya kutambua na kutibu saratani. Wiki ijayo kwenye makala ya Undugu Afya tutafanya mazungumzo na daktari wa saratani kuhusiana na jukumu la teknolojia katika matibabu ya saratani. Faith Ndeto, Undugu Afya.